A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Mwezi wa Ramadhani unaenda kumalizika, bado siku mbili au siku tatu mwezi unaisha. Tulianza tukaona ni mrefu na sasa unaenda mwisho. Some hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anaisimulia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Anasema alimwambia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muadh anamwambia Mtume, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni anin nar. Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nifahamishe matendo au khairi ambazo zitaniingiza peponi na zitaniweka mbali kabisa na moto, nikizifanya niwe ni sababu ya kuingia peponi, lakini wakati huo huo ziwe ni sababu ya kuniweka mbali na moto. Mtume akamjibu matendo ambayo tunayafanya kila siku. Akamwambia kwanza, akamwambia saalta an adhimi, umeuliza jambo kubwa, lakini pamoja na ukubwa wote ni jepesi kwa ambaye Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi. Yaani kwa ambaye amefanyiwa wepesi na Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi, lakini kama hujawepesishiwa na Mwenyezi Mungu ni zito, na linaonekana kweli ni zito kwa baadhi yetu. La kwanza la kufanya iwe ni sababu ya kuingia peponi na kuwa mbali na moto, akamwambia taabudullah la tushriku bihi shay'an, umwabudu Mwenyezi Mungu tu, usimshirikishe na chochote. Muabudu Mwenyezi Mungu peke yake, usimshirikishe na chochote. Sababu ukimwabudu Mwenyezi Mungu peke yake tayari umeshafuata lengo la Mwenyezi Mungu kumleta mwanadamu duniani, ambalo lengo la kuumbwa sisi sio biashara, wala sio kufanya kazi, wala sio kuwa wafugaji au kufanya shughuli gani. Sisi tumeumbwa kwa lengo moja tu, ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Haya mengine yote ni kutusaidia tuweze kuzifanya hizo ibada vizuri, pate kazi, pate chakula, pate nguvu, uweze kusimama kufanya ibada, uweze kufunga, uweze kwenda hija, zile kazi unazozifanya. Na hata hizo kama ni pesa au mahitaji unayoyapata, pia sio mwanadamu anayapata kwa akili zake, ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetupa sisi yote. Yeye ndiye anayetoa riziki. Huyu nimpe hiki, huyu nimpe hiki, huyu nimpe hiki. Kuna ambao wanaonekana wana vingi, kuna ambao wanaonekana wana kidogo. Yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la kwanza akamwambia kumwabudu Mwenyezi Mungu, usimshirikishe na chochote. Jambo la pili, tuqima swala, usimamishe swala, kwa maana uswali. Kusali ni jambo la kumweka mtu mbali na moto, lakini wakati huo ni sababu ya kuingia peponi. Kusali swala ndo ibada ya kwanza baada ya shahada. Yaani swala ndo ibada ya kwanza baada ya shahada. Mtu akisema tu mimi ni Muislamu, kinachofuatia ni kusali. Labda itokee tu amesilimu muda mfupi kabla ya kuingia alfajiri mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo ataanza ni ibada ya funga, kwa sababu swala ya alfajiri itakuwa iko mbali. Lakini hasa ibada ya kwanza kwa anasema mimi ni Muislamu ni swala. Na ndo tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, swala. Mtume siku anafariki hakusema Watoto wangu kina Fatima, wala wajukuu zangu Hassan na Huseini, wala mali yangu. Alisema umati wangu swala, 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 yani kwa maana msiache swala. Swala ndio Uislamu. Kama hakuna swala hakuna Uislamu. Kwa hiyo jambo la pili akamwambia kusimamisha swala. La tatu akamwambia watuti ya zaka, utoe zaka. Toa zaka kwa aliyefikisha uwezo wa kutoa zaka. La nne akamwambia watasuma Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. La tano akamwambia watahujja albait, kwenda kuhiji Makka. Akamjibu haya mambo manne kwamba haya ndio yatakuweka mbali na moto, yatakuingiza peponi. Kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa maana kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwenda kuhiji. Mambo haya mtu akiyafanya, asifanye mengine yote, afanye haya matano tu, anaingia peponi. Mengine atakuwa ni ziada tu nyongozi. Baada ya Muadhi kumuuliza Mtume na kujibiwa hivi, sasa Mtume mwenyewe akamwambia Muadhi, je, nikufahamishe milango ya kheri? Nikufahamishe milango ya kheri? Kwa maana ukifanya hiyo unarudi kwenye yale ya kukuingiza peponi na kukuweka mbali na moto. Kamwambia la kwanza, asaumu junna, funga ni kinga. Kinga hasa ya kumkinga mwanadamu asifanye maasi. Maambiwa kifunga ukiwa na saumu alafu mtu akakuchokoza, unamwambia inni swaimu, mimi nimefunga, kwa maana sitaki shari, nimefunga. Na funga ni ibada pekee ambayo haina ria, tofauti na swala, tofauti na sadaka, kwenda kuhiji. Unaweza ukaswali hapa ukaonekana unaswali vizuri, lakini kumbe lengo si tukuone unaswali. Au unamwambia mzazi kwamba baba, mimi naswali bana, ona utamki kwa ulimi, lakini ila hali ndio unamwambia hivyo. Haina ria, funga. Lakini unaweza ukatoa sadaka watu wajue kwamba wewe unazo, lakini huwezi ukafunga watu wajue wewe unafunga. Sababu mtu akikwambia mimi nimefunga, jawabu utamwambia sawa, lakini kumbe hajafunga. Na akikwambia mimi sijafunga, utaona mwambia sawa, hujafunga, lakini kumbe amefunga. Yaani siri ya funga ni mfungaji na Mwenyezi Mungu basi. Na Mwenyezi Mungu akasema kila tendo la mwanadamu ni la kwake isipokuwa funga. Funga ni yangu na mimi ndo ninayelipa. Yaani kumjua huyu amefunga, anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Wapo katika wenzetu wanasema wamefunga, lakini wamekaa sehemu wamejificha, wakapata chochote, wengine wakavuta sigara, wengine wakanywa nini, lakini akitoka anakwambia mimi nimefunga bwana, nimefuta mdomo vizuri, nimefunga. Sisi wanadamu hatuwezi kusema hujafunga mpaka umshuhudie kwa macho hivi anakula au anafanya jambo ambalo linafunguza, ndio utaamini kwamba huyu hajafunga. Lakini Mwenyezi Mungu anajua sana. Ndio maana akasema funga ni yangu na mimi ndiye ninailipa hiyo funga. Kwa hiyo Mtume akamwambia jambo la kwanza katika milango ya kheri ni funga. La pili akamwambia sadaka, kutoa sadaka. Sababu sadaka inazima makosa kama vile maji yanapouzima moto. Sadaka ina fadhila kubwa mno, japo sisi tunachukulia wepesi. Sadaka ina faida kubwa mno, kumlisha maskini, kumsaidia asiyojiweza, kutoa sadaka msikitini, ukajenga kisima, ukachimba kisima. Yani sadaka mbalimbali zinafuta madhambi kama vile maji yanavyozima moto.
Alafu la mwisho akamwambia wasalatu rajul fi jawfi layl, katika milango ya kheri, mlango wa tatu ni mtu kuswali usiku, wengine wamelala, wewe unaswali. Hii ndio milango ya kheri: funga, kutoa sadaka, kusali usiku ili hali wengine wamelala. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena, baada kumwambia mambo matatu haya, akamsomea aya tatajafa junubuhum anil madwaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuna watu wanakimbia au zinakuwa mbali mbavu zao na matandiko, kwa maana kwamba hawalali, wakisimama kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tukilala tunalala mpaka alfajiri, lakini kuna wengine wanatamani hata usiku usingekuwepo, wao wanafanya ibada tu. Kuna vijana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walienda nyumbani kwa Mtume, wakamkuta Aisha, wakamuuliza habari za Mtume pale nyumbani, wakaambiwa jinsi Mtume anavyofanya ibada mbalimbali usiku, anasimama kusali na kumuomba Mwenyezi Mungu, kumtaka msamaha. Mchana anafunga, anasoma Qur'ani, anafanya ibada nyingi. Walipoambiwa vile, wakajiona wao hawa hakuna wanachofanya. Kama Mtume aliosamehewa madhambi anafanya hivi, sasa sisi bwana hatuna chochote tunachofanya. Wakaweka azma. Mmoja akasema, mimi kuanzia leo sitokula mchana, ni kufunga tu mfululizo. Mwingine akasema mimi ni ibada usiku na mchana, wala sioi. Yaani kila mmoja akaweka azma yake. Mtume alipokuja akaambiwa, hapa kuna vijana wamekuja wameuliza moja mbili tatu. Baada ya kuambia wakajiona hakuna wanachofanya, wakaondoka na azma hizi. Mtume akaufuata huko huko msikitini, akatoa hutuba fupi. Mwisho akasema, hata mimi nawazidi nyie, lakini ninaoa, ninalala, ninakula. Sasa haiwezekani useme kwamba mimi sitokula maisha yangu, haiwezekani. Au mwingine anasema mimi sitolala usiku wote, kila siku sitolala mimi, ni ibada tu. Mtume akawagombesha akasema, atakayejiweka mbali na suna yangu huyo sio katika mimi. Kwamba mwili una haki ya kupumzika, ya kustarehe mwili, lakini pia Mwenyezi Mungu ana haki ya kufanyiwa ibada, lakini hata familia zetu zina haki ya kukaa nazo, wakafurahi, mkacheka nao, kala nao. Kwa hiyo mtu asiseme mimi kuanzia leo a. Na bwana mmoja anasema nimemuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu katika salafu saleh. Kama nimemuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu, lakini amenipa mawili, moja ameninyima. Asema alimuomba Mwenyezi Mungu amuondolee usingizi kabisa, asiwe analala. Sema hili Mwenyezi Mungu amenikatalia, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ataishi bila kulala, na kulala ni sehemu ya kifo. Maadamu mwanadamu uko hai, lazima ulale kidogo, hiyo ni lazima, sio hiari. Wewe sema Mwenyezi Mungu ameninyima, niliomba nisiwe na usingizi kabisa, ili niwe nafanya ibada tu. Kuna watu wanaweka azma yani, au waliopita. Kwa hiyo akamtajia mambo matatu ambayo ni milango ya khair. Alafu tena Mtume akamuuliza Muadh, je, nikufahamishe kichwa cha mambo yote? Je, nikufahamishe nguzo ya mambo yote? Je, nikufahamishe kilele cha mambo yote? Muadh akamwambia bala ya Rasulullah, bila shaka niambie. Sema kichwa cha mambo yote ni Uislamu. Uislamu ndio kichwa, mengine ni kiwiliwili. Wa umudu, asema nguzo Ya Uislamu au nguzo ya mambo yote ni swala. Yaani nguzo hizi tunazoziona hapa zikitolewa, ili jengo litaanguka. Sasa ndo mfano wa swala katika Uislamu, ndiyo nguzo, ndo zimeshikilia jengo la Uislamu. Kwa maana nguzo zikikosekana na jengo linakosa uimara, linadhoofika, laweza likaanguka. Kwa hiyo nguzo ya mambo yote ni as-sala. Yaani swala ndio lio kimbilio letu. Taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu unapitia kwenye swala, taka mali unapitia kwenye swala, taka riziki unapitia kwenye swala. Yaani swala ndo ufunguo au ndo simu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kumweleza shida mbalimbali. Sio tunapopatwa na shida unakimbilia kwa waganga, au tunakimbilia tunapoumwa tukakimbilia kwa madaktari kwa mfano. Yaani imani ikiwa ya sawa sawa, wala hospitali hatuwezi kwenda. Tunakwenda hospitali kwa sababu imani zetu dhaifu. Kuna baadhi ya wanawachuoni waliopita walisema mimi siwezi kwenda hospitali ili hali Mwenyezi Mungu yupo. Sisi tunakwenda kwa sababu ya udhaifu wa imani zetu. Hatujakatazwa kwenda hospitali, lakini Ibrahimu alisema wa idha maritu fahuwa yashfini, nikiumwa ananiponyesha Mwenyezi Mungu, sio dawa. Dawa ni sababu tu. Madaktari wanahangaika, hawawezi kumtibu mtu. Wanajaribu hili, wanajaribu hivi, wanajaribu hivi, wanajaribu hivi, kinamponyesha wanachoona wao katika zile dawa, lakini ukweli ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeponyesha, sio dawa. Kwa hiyo nguzo ya mambo yote ni swala, na kilele cha kila jambo ya dini aljihadu, ni jihadi. Baada ya kumwambia haya, Mtume akamuuliza Muadh, akamwambia ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullihi, nikufahamishe jambo bora linaloyabeba yote nilokutajia huko nyuma yote. Akasema Muadh, nifahamishe ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashika ulimi wake akamwambia, kufa alaika hadha, chunga huu ulimi huu, chunga ulimi wako. Nimesoma hapa siku zaidi ya siku 10 tukizungumza madhambi mbalimbali ya ulimi. Unaweza ukawa una swali, lakini ndani ya sekunde 2 ukatamka neno, zile swala zako zote ziwe bure. Unaweza ukaenda hija mara 10, lakini ukatamka neno dogo tu hapo kwenye ulimi, hija zako zote zisifae. Unaweza ukatoa sadaka, lakini ukatamka neno ukaharibu sadaka zako zote. Kama unatoa sadaka, umemsaidia ndugu, umemsaidia rafiki, umemsaidia yeyote yule, lakini baada ya kumsaidia umetoa sadaka, ukaanza kumsema yule, bila mimi yule asingekuwa vile mnavyomuona. Yule mnavyomuona mimi ndo namlisha yule, mimi ndo namnunulia nguo akapendeza vile, kwa hiyo msimsifu yule, mimi ndo namfanyia yote yale. Unaharibu sadaka zako zote kwa sababu ya maneno ambayo umezungumza kwa mdomo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra na Miraj, sema alifika mahali akamuona mnyama mkubwa ametoka kwenye tundu dogo. Baada ya kutoka anataka arudi pale, akashindwa. Mtume akauliza, huu ni mfano wa nini? Akamwambia, huu ni mfano wa watu katika umati wako. Anatamka neno dogo, neno kubwa, tumia kwenye kinywa chake. Kinywa kidogo kinatamka neno kubwa, alafu sasa likaleta athari mbaya kwenye jamii. Akataka kulifuta, haiwezekani kulifuta, ndio limeshatoka hivyo.
Alirudi tena. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, suluhisho la mambo yote nilokutajia huko nyuma, milango ya kheri, kichwa cha mambo yote, matendo yote, nguzo ya matendo yote, mambo ya kukuingiza peponi, ya kukuzuia kuingia motoni, ulimi. Chunga sana ulimi. Madhambi mengi ya mwanadamu kwenye ulimi. Mkono sana ni kuchukua na kupiga labda. Nyuchi zetu au tupu zetu ni kufanya zinaa tu basi. Macho ni kuona tu basi. Masikio ni kusikia peke yake. Lakini ulimi, kusengenya kwenye ulimi, kusema uongo ulimi, kuchonganisha ulimi, kuzungumza habari ya Mwenyezi Mungu bila elimu ni ulimi, ushahidi wa uongo ni ulimi, kuwasingizia watu wanaojihifadhi wanawake ni ulimi, kumtuhumu mtu kwa makosa fulani ni ulimi. Yaani madhambi mengi kwenye ulimi. Ndio Mtume anamwambia Muadh, chunga ulimi wako. Muadh akashangazwa mno, akamwambia ya Rasulullah, hivi tunaandikiwa ubaya kwa yani aya yetu yote tunayozungumza kumbe yanasajiliwa yote, kumbe tunayazungumza. Mtume akamwambia, we Muadh, hivi kuna ambalo litawaangusha watu motoni, sio kifudifudi. Kifudifudi ndio kwa kulala kwa mbele hivi hivi ndio kifudifudi hivi chale. Akamwambia wa hali yakubu nasu, hivi kuna ambalo litawaangusha watu kifudifudi motoni zaidi ya ndimi zao? Mtume amekataza kulala na tumbo, sababu huu ni mlalo wa watu motoni, wanalala hivyo. Watu motoni hawalali chali, wanalala hivi. Alimkuta mtu mmoja amelala, mwambie inuka, geuka, usilale hivi. Na hapa tunaona hivi, wa hali yakubu nasu finari ala wujuhim, hivi kuna ambalo litawaangusha watu motoni kwa nyuso zao, yani kwa upande, kwa kifudifudi, yani zaidi ya ndimi zao. Hakuna. Yale wanayozungumza watu ndio mengi yatawaingiza watu motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda motoni, alipochungulia kwenye moto, yani kaonyeshwa, aliona wengi waliopo kule motoni ni watu wenye uwezo na wanawake. Sababu zao ni nini? Ni ndimi. Wenye uwezo wanafikia mahali kwa sababu wana mali, wakajisahau, wakazungumza mambo yasiyo, wakamkufuru Mwenyezi Mungu kwa neema walizopewa. Wanawake kwa sababu wanakufuru mahusiano, yani siri za ndani kuzitoa nje. Lakini siku hizi hata baadhi ya wanaume tuna sifa kama hizo, kwa sababu ya maskani hizi, kukosa kazi. Mwanaume anakaa maskani anazungumza habari za ndani kwake. Yule mwanamke yule, yani naishi naye tu hivyo hivyo, lakini simpendi, anawaambia wenzie. Mara nyingi hawa wanawake ndio wanaozungumza vitu kama hivi. Lakini siku hizi hata wanaume wanazungumza hivyo. Kwa hiyo hadithi hii imetufundisha mambo ya kufanya yatuingize peponi na wakati huo huo yatuweke mbali na moto. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha milango ya kheri zote, milango mitatu, mambo matatu ukiyafanya na unafungua milango ya kheri zote. Alafu akamfahamisha mambo matatu mengine ambayo ndiyo nguzo ya mambo yote na ni kilele Cha kila jambo, lakini ndio kichwa cha mambo yote. Akamtajia hayo, kamtajia Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu. Alafu mwisho akamuuliza kuhusu jambo ambalo Muadh anatakiwa kulichunga sana, ulimi. Na sisi tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeshaambiwa sawa katika msikiti huu au msikiti mwingine kwamba Mtume anasema mtu ambaye hatoacha kuzungumza uongo na kufanyia kazi uongo, Mwenyezi Mungu hana sababu ya mtu huyu kuiacha kushinda na njaa, kwa maana kwamba funga yake ina mapungufu, yawezekana isiwe na malipo kabisa, yawezekana hukula sawa, hukunywa, lakini uongo, umbea, kuchonganisha ndio tabia alizonazo Muislamu katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo funga yake itakuwa haina faida yoyote, lakini haambiwi ale, abaki na njaa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kufunga kula, lakini kuna kufunga ulimi, kuto kuzungumza mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika ambao wanaozihifadhi ndimi zao kuzungumza yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.